Neno lako kwa wanasimba ambao wanaona kama Coastal Union hawa si tayari tushavuka, maana kuna baadhi ya wanasimba wanaamini mechi imeshaisha.
Kazi ngumu, kazi tena ngumu sana. Na reference nzuri ni Coastal Union kwenye fainali na Yanga, nafikiri kama wanaikumbuka. Haiwezi kuwa mechi rahisi na hawa nitumie neno mbwa, si ndio? Coastal Union ni mbwa. Hawa huku ni Simba. Ni mbwa wenye nia ya kutaka kushinda. Ni timu ambayo wanajua kutengeneza morali. Ni timu ambayo ina watu, kila siku nawaambia Coastal wana mashabiki ambao sio Simba wala Yanga na wanataka kushinda kweli. Bahati mbaya jezi zao zimefanana na Simba. Kwa watu wengi wanasema Coastal ni Simba, jambo ambalo ni sio kweli. Ukimwona mtu anasema hivyo ujue haijui historia ya mpira. Coastal ni Coastal na ni timu ambayo inataka kufanya vizuri. Kwa hiyo kama wachezaji wa Simba wataingia na wenyewe wakiamini kama mashabiki wao, basi nafikiri wanaweza kukutana na surprise kubwa sana. So they have to do something. Lazima waonyeshe soka la kiwango ili kuweza kuwashinda Coastal. Nataka nikuhakikishie moja ya mechi nzuri zaidi za nusu fainali itakuwa ni mechi ya Coastal na Simba, kutokana na upinzani ambao Coastal watautoa, na ninaamini Simba atalazimika kufanya kazi ya ziada ili kuweza kusonga mbele.
Kwa nini?
Na nafasi nzuri tu ya kujiuliza kwa wepesi sana, mbona sio Singida? Mbona sio JKT? Na ni kwa nini wako Coastal?
Walitoa Simba.
Kwa sababu wana ubora. Kwa hiyo wametoka kwenye robo fainali kuja nusu fainali, hauwezi kuniambia ubora wao utashuka, badala yake utazidi kupanda kwa sababu wana hamu ya kwenda fainali. Na wao ndani ya miaka 5 fainali kwao sio kitu kigeni, wameshawahi kufanya. Kwa hiyo hakuna linalowashinda.
Neno lako Jembe la mwisho kwa mashabiki. Tumeona TFF, bodi ya ligi imetupa marungu kwa baadhi ya mashabiki, including mashabiki wa Yanga wamefungiwa kuto kuingia uwanjani, wengine mwaka mmoja, wengine miezi 6, wengine miezi 6, mambo kama hayo. Nini unaambia mashabiki?
Waliofungiwa wamefungiwa kwa sababu gani yale? Kwa sababu lazima watu na nioji waambie mashabiki wajue kwanza kwa nini wamefungiwa.
Kuna wengine walifungiwa, waliingia kwenye pitch second half, watu waliingia kwenye pitch, ikawa hilo ni kosa, hauruhusiwi kuingia kwenye pitch kama sio mhusika wa mchezo. Lakini wapo wengine waliruka senyenge ama ukuta wakati wanaingia uwanjani.
Asante. Ni tabia mbaya na za hovyo. Na mimi niseme hizo ni tabia za kipambe. Hizo ni tabia za kipambe, za kipambe kabisa. Za kipambe na ni tabia mbovu kwa sisi watu wa mpira. Sisi tunapaswa kuheshimu na kuonyesha mpira heshima. Hatupaswi kufanya vitu hovyo hovyo. Hatupaswi kuona kila sehemu tunaweza kufika. Wakati nikiwa England juzi, wakati nimepita pita kwenye viwanja, sasa hivi England wamepitisha sheria kuingia kwenye pitch is a criminal. Yaani ni kosa la jinai kuingia kwenye pitch, kuikanyaga pitch ni kosa la jinai. Kwa hauruhusiwi kuingia kwenye pitch. Hilo watu wanapaswa kuliangalia, lakini kama tunaupenda mpira lazima tuuheshimu na kuufanya ufate sheria zake, na hii ndio tutafanya mpira wetu uwe bora. Kwa hiyo wakati mwingine bodi ya ligi tuwaunge mkono wanapokuwa wanachukua hatua kwa watu wenye tabia mbovu kama hizi, bila kujali ni wa timu gani. Kama ni wa Yanga piga, kama ni wa Simba piga, kama sijui wa nani piga, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawana heshima na mpira, na wengi wamekuwa wakifanya hivi kutaka kuwafurahisha mabosi wao. Waone kwamba walikuwa na hasira eti wanaipenda sana timu, na hivi ni vitu vya hovyo pia. Na mimi nawapa adhabu wale watu waliopewa adhabu kwa kuambia hivyo, wanapaswa kujirekebisha na kuheshimu mpira, kwa sababu mpaka sasa hivi ulipo hapo, maana kuna watu wameuheshimu na wanafuata taratibu zake.
Sawa. Jembe, wa World Cup imeendelea ama inaendelea. Bahati nzuri timu za Kiafrika zimekuwa surprised kwenye mashindano makubwa. Timu ambazo zilikuwa na majina makubwa, wachezaji wakubwa wameshindwa kufua dafu. Tumeona Cape Verde wamefanya surprise kubwa, tumewaona Morocco dhidi ya Brazil, lakini pia Algeria bahati mbaya, lakini pia Tunisia bahati mbaya, lakini pia tumemshuhudia Mkabulu South Africa waliomba sana Tanzania wana wa Afrika wa support jana, kapteni Mokoena mpaka machozi yanamtoka, lakini sare imewarudisha kwenye mashindano. Unazungumzia timu za Afrika kwenye mashindano ya World Cup?
Kuna kitu zimeleta tofauti, na hii inaonyesha kiasi gani Afrika inaenda ina advance. Na mimi nakumbuka kwenye vikao tunavyokaa vya CAF kwa ajili ya kuboresha uwezo wa media, kuboresha uwezo wa waandishi wa Kiafrika na confidence how to do it. Moja ya kitu rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe amekuwa akikisema kwamba hana hofu, si muda mrefu Afrika itakuja kuwa bingwa wa AFCON, wa World Cup ya.
Yaani kwa level yake akiangalia mfano mechi ya fainali ambayo iliharibika kati ya Morocco na Senegal, lakini mechi mbili zile za nusu fainali zinaonyesha ni world class level, kwamba siku moja kucheza na Spain, kucheza sijui na nani haliwezi kuwa jambo kubwa. Na haya ameshajionyesha sasa hivi. Ukiangalia kwenye mechi ambazo wameshinda, mfano Ghana kwenye zile za sare ya Morocco ile na Brazil, au Cape Verde na Spain, Congo na Portugal, ni mechi ambazo zinaonyesha kweli Afrika kuna kitu. Lakini hata kuna mechi ambazo timu za Afrika zimepoteza, ukiachana zile kama zile za tano wamefungwa Tunisia na Algeria, lakini kuna mechi ambazo zinaonyesha kabisa Afrika kuna kitu kinakuja. Ingawa mimi nilikuwa natamani sana kabla hatujaanza kupitisha hukumu ya timu za Afrika na nini tulicho nacho, hebu tuangalie kwanza tunavukaje kwenye hatua ya makundi, kwa sababu bado hakuna ambaye ameshavuka. Kwa hiyo lazima tuangalie katika timu zetu zitakazovuka itakuwaje, ndio tuanze kuzijaji, kwa sababu tusiwe na kile kiwango cha kufurahisha genge tukacheza vizuri mechi za kwanza, za pili na za tatu tukaharibu, tusiende. Level ya Afrika sasa hivi ilishavushwa na Morocco kutoka robo finali kwa muda mrefu sana mpaka tumeingia tumekuwa kwenye nusu finali. Sasa level yetu tutaweza kuifikia, kwa sababu hatuwezi kujisifia leo kwamba timu za Afrika tumepiga hatua kwa mechi za awali. Tunapaswa kujisifia tutakapofika nusu finali, na inapendeza nusu finali at least tuingize timu ngapi? Mbili au zaidi ya hapo, ili kuonekana tumevuka lengo la kile ambacho tulikuwa nacho mkononi kabla. Kwa hiyo kuna kitu tunakiona, na hii ni sehemu ya changamoto kubwa sana kwa East Africa. Level ya soka la Afrika siku zote ni kaskazini, kusini na magharibi, pamoja na kati ambayo ndio Kongo inawakilisha sasa hivi. Lakini huku mashariki sisi nafikiri tunaiona hiyo hali na ni challenge. Nimeona baada ya sare ya Spain na Cape Verde, watu walianza kuonyesha matokeo yale nafikiri 2019, sisi tulivyowafunga goli mbili, nafikiri alikuwa Msuva na Samatta. Lakini mimi nimewahi kusafiri, nafikiri ilikuwa ni mwaka 2012 au 14, pia tuenda Cape Verde kipindi cha Maximo ile, tukaenda kufungwa bao 1-0 tu na Cape Verde pale nyumbani. Walipokuja hapa na sisi tukawafunga bao 1-0. Utaona hiyo level. Na Cape Verde, unajua Zanzibar ni kubwa kuliko Cape Verde. Nafikiri wana watu kama 600,000 nchi nzima. Na hiyo nchi yenyewe kuna tuvisiwa tudogo tudogo tumegawanyika, ukiachana pale Praia ambao ndio mji mkubwa. Huo mji mkubwa nafikiri unaweza ukawa mdogo kwa Sinza, lakini ndio mji wao mkubwa. Wao kwa kimaisha wameegemea sana Portugal. Na ndio maana kuna mchezaji mmoja kama unamkumbuka alikuwa Manchester United anaitwa Nani. Nani ni Cape Verde, lakini kwa sababu kuna acceleration ya maisha Exodus akawa amehamia Portugal na ndio amekulia kwa akaja kuwa mchezaji wa Portugal. Lakini ukimwangalia Nani na ukiwaangalia wa Cape Verde utawaona jinsi wanavyofanana. Sasa ni watu ambao wanategemea zaidi Portugal maisha yao ya kimpira na kadhalika. Sasa sisi na pia tunapaswa kupiga hatua. Hata juzi nimemwona kuna bwana mdogo yule mtoto wa rafiki yangu anaitwa Saif. Baba na mama familia wanawapigania sana watoto wao. Wako watatu, watoto wa Mpanda family. Mmoja amefanikiwa kusaini La Masia. Ni kitu kikubwa sana kimetokea, lakini sijaona kama kimepewa nguvu, kwa sababu kwa sisi wa Tanzania ili tutoke lazima tuanze na soka la vijana kwanza. Na baada ya vijana kufanikiwa, tunatakiwa wale vijana wa accelerate kutoka kwenye nchi yetu kwenda kucheza kwenye nchi mbalimbali, kuweza kunyonya utamaduni wa kisoka wa nchi mbalimbali zilizoendelea ili kutengeneza uwezo hapa kwetu. Mfano, hebu wewe chukulia DRC ambao sasa hivi wako kwenye World Cup, ni majirani zetu. Kongo nchi yao hovyo mbaya, hakuna kukuzaji wa vipaji, lakini watu wanakwenda kucheza nje ndio wanatengeneza mpira wao. Na sisi maana yake kama inaonekana bila hiyo haiwezekani. Kuna nchi chache zimeweza kama Egypt, Morocco, sijui Algeria, kutokana na mifumo yao, South Africa. Sisi hatuko hivyo. Ni mawili, tuanze kutengeneza mifumo hapa kwa kukuza watoto katika mifumo vizuri, au tuanze kutafuta nafasi ya kuwapa watoto wakacheze nje. Mfano under 17 ambao wamecheza waliocheza finali. Hawa sasa hivi watoto tunatakiwa tuanze kuwachukua, kuwatafutia timu sasa hivi. Iwe ni kama plan kabisa ya baadaye, kama ambavyo Morocco walisomesha makocha wao. Na ukiangalia hata kikosi chao cha Morocco kilichoanza mechi na Brazil, nafikiri mchezaji mmoja tu ndo alikuwa anatokea Morocco, lakini the rest wale wote wamezaliwa Madrid, sio wamezaliwa Spain, wamezaliwa France, sio wamezaliwa Belgium, wote hao unaona. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya baada ya kuwa tunaona, yani tusione tu tukafurahia alafu sisi hakuna tunachokisema wala kukifanya.
Shukrani.
Nyongeza mjadala wa Messi na Ronaldo, Na unajua nilikuwa nataka kuacha kuzungumzia kwa sababu nimeona Ibra alikuwa yuko busy. Lakini mjadala wa Messi na Ronaldo. Unajua hawa wote ni GOAT. Unapozungumza Ronaldo ni GOAT, Messi ni GOAT. Lakini kila mtu ana type yake. Huyu unamuona kabisa ni gifted, talented. Ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu is a talented, lakini Ronaldo talent yake sio kama ni mtu wa kujituma na mazoezi. Na nimeona wakati mwingine nasikia huruma namuonea Ronaldo kwa sababu watu wanavyomzodoa na kadhalika. Lakini vitu alivyofanya, na ndio najifunza dunia hii, hata ufanye nini bado watu wanaweza wasikuheshimu tu, si ndio? Lakini Ronaldo anapaswa kuheshimiwa kwa alichokifanya, kwa sababu dunia hii ilikuwa haina mtu mwingine anaweza kushindana na Messi wala kumsogelea Messi, lakini Ronaldo angalau ameweza kushindana naye kwenye sehemu nyingi sana na kaonyesha uwezo, hata kama yeye vitu vyake vingi vilikuwa vina juhudi na nini. Nimekuwa nikiona mimi, nilikuwa natamani nipate nafasi labda kuzungumza na kocha wa Portugal, ningemwambia mweke Ronaldo nje, kwa sababu kwa alivyo sasa hivi, mfano nafasi aliyoanza nao siku ile, kama Leao angeanza ndani pale, ingewezekana Kongo angeweza kupata shida. Lakini kama Ronaldo anaingia baadaye, baada ya kuwa ameshausoma mchezo, anaingia baadaye baada ya kuwa ameshajadiliana na kocha nje, angeweza kuwa msaada mkubwa sana, kwa sababu kwa umri wake obvious kasi imepungua. This is his last World Cup, na ni mtu ambaye amefanya mengi makubwa. Ametoka kwenye ligi ya ushindani ya Saudi Arabia, ameweza pamoja na alivyo na umri wake kuisaidia timu yake kuwa bingwa. Kwa obvious hawezi kuwa na ile speed ya kutosha, hawezi kuwa yule Ronaldo wa zamani. Lakini nafikiri kocha anapata shida kubwa kwa sababu hata Ronaldo mwenyewe haamini kwamba yeye muda wake umeisha. Ronaldo bado ana feel yeye kama umri wake ni kama hali mzuri, lakini kumbe amesha kuwa SALEH Jembe. Kwa hiyo ni lazima kwa Ronaldo mwenyewe aanze kukubali na ashirikiane na kocha kubadilisha ile strategy, kwa sababu hata niliwaona Portugal wakati mwingine walipoteza kushinda kwa sababu nafikiri walikuwa they were trying kumpa nafasi yeye afunge. Sasa kuna sehemu nyingine alikuwa sio yeye utakiwa wafanye wao, lakini lazima wampe yeye kwa sababu nafikiri akishinda yeye pia inakuwa ni kama sehemu ya kitu cha kujivunia cha Portugal. Kwa hiyo kuna jambo la kufanya, Ronaldo kwanza akubali kwamba umri umeenda, lakini Portugal pia na wenyewe